Bwana Yesu asifiwe sana. Niwasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo tunakwenda kujifunza sehemu ya pili ya somo la Roho Mtakatifu, na leo tutakwenda kuona sababu kwa nini tunasema Roho Mtakatifu ni mtu. Yaani tukiwa tunamaanisha nafsi na roho. Nafsi na roho. Tukiwa tunamaanisha nafsi na roho, kwamba kwa nini Roho Mtakatifu ni nafsi iliyo hai na ni roho. Kwa hiyo nafsi na roho ni vitu vinavyoenda kwa pamoja, vikiungana tunapata kitu kinaitwa utu au mtu. Sasa tutakwenda kuzungumza sababu, tutakwenda kuelekezana juu ya sababu ambazo kibiblia zipo wazi zinazofunua kwamba Roho Mtakatifu ni mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi niombe. Baba yetu Mungu uliye mwema, pokea sifa, heshima na utukufu. Watoto wako tupo mbele zako tena. Tunatamani Mungu tupate kuyatafakari maneno yako mazuri uliyotuachia wanadamu wote, yawe sehemu ya faraja kwetu, lakini yatuelekeze njia iliyo sahihi ya kuweza kufika mahali pa mbingu zako takatifu. Tunaomba Mungu tujalie kwa Roho wako kuyatafakari yote sawasawa na mapenzi yako. Tunarudisha sifa, heshima na utukufu kwako wewe Mungu mtakatifu ishiye milele, tukiomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mwana wa Mungu, tutakwenda kueleza sababu zinazotufanya tuseme Roho Mtakatifu ni mtu kamili, ni mtu kamili, ni mtu kamili. Sasa tuna sababu ya kwanza, Roho Mtakatifu ni mtu kwa sababu ana sifa ya utu. Ana sifa ya utu au mtu. Ana personality, anayo personality, ana utu, ana mtu, ni mtu. Ikiwa na maana kwamba anazo fikra, anazo hisia na anayo maamuzi. Nitakwenda kukuthibitishia mambo haya kwamba Roho Mtakatifu anafikiria, Roho Mtakatifu anahisi, Roho Mtakatifu ana maamuzi. Hivi vitu vyote vinajenga utu wa ndani, sio utu wa nje. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mtu. Tusome katika kile kitabu cha Warumi. Tufungue kitabu cha Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ya 8. Tutasoma ule mstari wa 27. Mstari wa 27. Anasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana nia, anaweza kania jambo, yanakaamua jambo, akalikusudia jambo, akalihisi jambo, akalifanyia maamuzi jambo kama vile Mungu apendavyo. Kwa hiyo anao utashi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikupeleke katika kile kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 30. Neno la Mungu linasema hivi. Neno la Mungu linasema hivi: wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Anasema tusimuhuzunishe, maana yake anayo hisia ya kuhuzunika, anayo hisia ya kuhisi vibaya, kuona vibaya, kuhuzunika. Anaweza kahuzunika Roho Mtakatifu. Tukitenda vibaya, tukaishi maisha ya dhambi, tunamhuzunisha Roho Mtakatifu, kwa sababu wakati wote anatamani sisi tuishi maisha matakatifu. Kuna wakati anatuelekeza mambo hatutaki kumsikia. Anahuzunika kuona wanadamu anaowaelekeza mambo ya kufanya au kuenenda hawaenendi sawasawa na vile ambavyo anatamani waenende. Kwa hiyo inafika wakati anahuzunika sana akiona mienendo yetu Tabia zetu zinavyoenda tofauti na ule utakatifu, anahuzunika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatupaswi kumhuzunisha. Ana hisia ya kujisikia vibaya juu ya wenye dhambi. Roho Mtakatifu ana hisia, anahuzunika. Kwa hiyo hatupaswi kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Hiyo ni sifa ya utu. Kama wewe unavyohuzunika, watu wakikutendea vibaya, vile unavyohuzunika, vile unavyosikitika, vile unavyojisikia vibaya, ndivyo ambavyo Roho Mtakatifu na yeye huwa anajisikia vibaya. Wana wa Mungu huwa anajisikia vibaya. Roho Mtakatifu anajisikia vibaya. Nikupeleke kwenye neno la mwisho linalothibitisha pointi hii ya kwanza kwamba Roho Mtakatifu ni mtu kwa sababu ana sifa ya mtu au utu, the personality. Sawa? Anajihisi, anajisikia, ana maamuzi, anaweza kaamua bila apendavyo. Nikupeleke katika kitabu kile cha Mathayo, katika kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ile ya 12, Mathayo 12 20 mpaka 22, nikupeleke 22 mpaka 32 hivi. Tutasoma. Anasema, wakati ule akaletwa mtu mwenye pepo kipofu, naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa, wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli, mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu hawatatoa kwa nini? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwaijilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiye kusanya pamoja nami hutapanya. Kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kufuru watasamehewa wanadamu, ila kumkufuru Roho hawatasamehewa. Mstari ule wa 32 anasema, naye mtu yeyote atakayenena neno juu ya mwana wa Adamu hatasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu wa sasa wala katika ulimwengu ujao. Maana yake Roho Mtakatifu hapendi kudharauliwa, kunenewa maneno machafu mabaya yasiyomhusu. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Wakasema huyu Yesu anatoa mapepo kwa nguvu ya Beelzebuli, yani nguvu ya pepo, yani anatumia pepo kuwatoa pepo wengine. Akasema hapana, ikiwa nyumba itafitinika kwa nafsi ile, hiyo nyumba haitasimama. Ndivyo alivyo, kwamba yeye anatoa pepo kwa Roho Mtakatifu. Hawa wakanena, maana yake wamemkufuru Roho Mtakatifu, wamemnenea Roho Mtakatifu maneno mabaya, kwamba wanampa nafasi ya pepo Roho Mtakatifu. Hawa hawatasamehewa katika ufalme wa sasa na ufalme ujao. Ana hisia, ana fikra, anaumia. Roho Mtakatifu akiumia, wewe haupo salama maisha ya sasa na maisha yajayo. Sema usemavyo, nena unenavyo, Unavyodharau wewe. Watu wengi wanadharau mambo ya Mungu. Mnamdharau Roho Mtakatifu, hamtasamehewa katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu ujao. Hatutafanya kazi ya mapepo. Hatutakuwa wajumbe wa mapepo. Acha walio wajumbe wa giza wawe wajumbe wa giza. Walio wajumbe wa Mungu wanahitaji kuwa na Roho Mtakatifu ili wanapotoa mapepo, ni kazi ya Roho Mtakatifu kutoa mapepo, kutoa nguvu za giza. Kila uchafu uliomo kwa mwanadamu, Roho Mtakatifu ndio anahusika. Tukinena kinyume na Roho Mtakatifu, anahuzunika, anaumia, na hakuna msamaha kwenye dhambi ya aina hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana utu. Ana utu kabisa. Ana utu. Ndio maana tunasema ni mtu. Lakini sababu nyingine, ana vitendo na hisia kama mtu alivyo. Ana vitendo na hisia kama mtu aliyepo kwa mwanadamu alivyo. Yaani yule mtu aliyepo ndani ya mwanadamu mimi alivyo, anavyotenda na anavyohisia, ndivyo na Roho Mtakatifu alivyo. Moja, Roho Mtakatifu anaongea. Hii utaipata katika kitabu cha Matendo 13 na ule mstari wa pili. Mbili, kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili na ule mstari wa 7. Mstari wa 11 na utaenda kusoma mstari wa 29 kwamba Roho Mtakatifu anaongea. Roho Mtakatifu anafurahi. Utaenda kusoma katika kitabu kile cha Matendo 13 na ule mstari wa 52. Roho Mtakatifu anaongea. Anaweza kaongea na wewe, anaweza kaongea na mtu mwingine, lakini pia anaweza akafurahi. Mwana wa Mungu, tunakwenda kwa maandiko. Labda nikusomee. Labda nikusomee Matendo 13. Matendo 13. Matendo 13 na ule mstari wa pili. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, Roho Mtakatifu akasema. Maana yake Roho Mtakatifu anaongea. Kwa hiyo kama mtu wa ndani anavyoongea kwa mwanadamu, ndivyo Roho Mtakatifu anavyoweza kuongea na mwanadamu. Kwa hiyo ana sifa ya utu. Yeye ni mtu, anaweza kuongea. Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Roho Mtakatifu ndo anatuita kwenye kazi ya Mungu. Unapofanya kazi ya Mungu, Roho Mtakatifu amekuita. Anaongea na wewe moja kwa moja, au anaweza akaongea na wengine. Wanaweza akawa viongozi wako, anaweza akawa mchungaji wako, anaweza akawa askofu wako. Roho Mtakatifu akawa ameongea naye kwamba nitengee mtu fulani kwa ajili ya kazi hii niliyomuitia. Roho Mtakatifu anasema, anaongea kama alivyo mtu aliyeko kwa mwanadamu. Ukitaka prufu ya aina nyingine, nimesema katika kitabu kile cha Ufunuo, ni ule mstari tu wa pili na ule sura ile ya pili na ule mstari wa 7. Ule mstari wa 7 neno la Mungu linasema, tazama yu aja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, watamuona. Anasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Roho wa Mungu huwa anaongea na watu. Roho wa Mungu anaongea na kanisa kwamba kila mmoja aliye na sikio na asikie. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaongea. Lakini nimesema Roho Mtakatifu anafurahi. Yaani anayo furaha. Anaweza kafurahi kama mtu wa ndani kwa mwanadamu anavyofurahi. Nikuoneshe katika sura ile ya 13 na ule mstari wa 52. Anasema, na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Walijaa furaha wanafunzi na Roho Mtakatifu akajawa na furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nirudie tena kusoma. Anasema, na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Umeona?
Kwamba walijawa na furaha wao, lakini na Roho Mtakatifu naye pamoja nao akawa na furaha. Lakini Roho Mtakatifu anaweza wa kuhuzunika. Ndio maana tumeona katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 32 amesema, basi msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Anahuzunika kama anavyohuzunika mtu wa ndani. Lakini Roho Mtakatifu ana maamuzi ya kuruhusu. Anaweza akaruhusu au akakataza. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaruhusu. Anaruhusu Roho Mtakatifu. Katika hiyo Matendo 13 mstari ule wa 2 na wa 3 anasema hivi: basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi niliyowaitia. Ndipo wakisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono juu yao, wakawaacha waende zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kukuruhusu wewe kumtumikia Mungu. Anaweza kukuruhusu umtumikie Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume chake pia anaweza kakataza. Anaweza kakataza. Anaweza kakukataza kwamba usifanye jambo fulani. Hebu tuone katika kitabu hicho cha Matendo mstari ule wa 8 na wa 10. Anasema hivi, 16 mstari wa 8 na wa 10. Anasema wakapita Misia, wakateremkia Troa. Paulo akatokewa na maono usiku. Alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi alipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita tuwahubiri habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta waliruhusiwa, Roho Mtakatifu alitokea kwa umbo la mtu akawaruhusu kwamba njooni huku Makedonia, nendeni mkawasaidie watu, wanadamu wanateseka huku na dhambi, nendeni mkahubiri habari njema huko. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini pia mwana wa Mungu, nikufunulie kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 na ule mstari wa kwanza na wa 4 mpaka wa 4, anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za rohoni sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa na kufuata mlipokuwa watu wa mataifa mlichukuliwa na kufuata sanamu zisizonena kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu. Paka yani uwezo kanena tu. Huo uamuzi uwezo ukaupata. Uamuzi huo unakuja kwa msukumo wa ndani wa Roho. Roho Mtakatifu anakusukuma unene kwa habari za Mungu, unene kwa habari fulani, useme mambo ya mbinguni. Huwezi ukasema mambo ya mbinguni au ukafunuliwa mambo ya mbinguni na kuyasema pasipo Roho Mtakatifu. Yeye anaruhusu, yeye anachagua. Tunaona alichagua miongoni mwa watu akawachagua kina Stefano, lakini Roho Mtakatifu analia, ana uwezo wa kulia. Roho Mtakatifu anaomba pia. Roho Mtakatifu anaomba. Roho Mtakatifu anasaidia. Anasaidia. Mwana wa Mungu, nikupeleke katika kitabu kile cha Warumi. Katika kitabu kile cha Warumi 8 na ule mstari wa 26 27. Warumi 8. Amesema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika au kutamkwa. Mstari wa 27 anasema, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo yeye anatuombea, anaomba, analia. Anasema huwa analia, lakini anatusaidia.
Kwa sababu hatujui kuomba sawa sawa, anatusaidia Roho Mtakatifu. Ina maana gani? Ni kwamba Roho Mtakatifu ana hisia kama za kwetu watu. Kwa hiyo anataka kutambulika, anataka kuheshimika, anataka kujulikana, lakini anataka kupendwa. Usipompenda Roho Mtakatifu, ndugu yangu, kwa kweli Roho Mtakatifu anahuzunika. Roho Mtakatifu anachukia. Anataka kusikilizwa. Anataka watu wamsikilize. Usipomsikiliza hajisikii vizuri naye. Anataka kuulizwa. Kwa hiyo tunatakiwa hata kumuuliza Roho Mtakatifu, lakini anataka kusemeshwa. Tuongee pamoja naye. Hapa ina maana kwamba anahisia kinyume na anahisi kinyume asipotendewa vyema. Kwa hiyo huwa ana hisia zake, asipotendewa vile inavyopaswa anajisikia vibaya. Kwa mfano, asipotambulika, asipoheshimika, asipoulizwa, asiposemeshwa, asipopendwa, asipojulikana kwetu, anajisikia vibaya. Anatamani ajulikane na wanadamu. Huwa anahuzunika na kuzima uwezo wake ndani yetu. Anazima kabisa, hawezi kutenda kitu chochote kwa sababu tunakosa kumpa nafasi ya kumtambua, nafasi ya kumheshimu, nafasi ya kumuuliza, nafasi ya kumsemesha, nafasi ya kumfanya ajulikane ndani ya mioyo yetu. Huwa anazima kabisa. Ndio maana ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 12 mpaka wa 26 anasema, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba, nanyi mkiniomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Mkinipenda, mtazifanya amri zangu. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi mtakuwa hai. Umeona? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakaa ndani. Shida watu wengi hawamtambui. Ikiwa humtambui Roho Mtakatifu, hawezi kuja na kukaa ndani yako. Hawezi kuja akakaa ndani yako kwa sababu haumtambui wala haumuhisi. Huwezi ukamuhisia. Humpi nafasi ya kujulikana, kutambulika ndani yako. Yeye ni wakili wa Yesu Kristo. Anapokuwa ndani yako, Yesu Kristo anakuwa ndani yako hai, na wewe utakuwa hai kwa sababu Roho Mtakatifu aliye hai yupo ndani. Yeye hafi milele na milele. Huyo Roho ni wa kweli, atamshuhudia Roho Mtakatifu, atamshuhudia Yesu Kristo katika kweli yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wana wa Mungu, Roho Mtakatifu ni mtu anatamani kutambulika, anatamani kuheshimika, anatamani kusikilizwa. Kwa hiyo tunatakiwa kumsikiliza na tuenende vile anavyotuelekeza. Roho Mtakatifu huongea na kanisa, lakini kanisa limekuwa na kiburi, halitaki kumtambulisha Yesu katika uhalisia wa Roho, kwamba Roho Mtakatifu atambulike ndani mwao. Lakini nikwambie sababu nyingine ya nne, Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu, pumzi, neno na mkono wa Mungu. Na mkono wa Mungu. Mwanzo 1 mstari wa 2 na ule wa 3. Anasema nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho Mtakatifu akatulia juu ya uso wa maji.
Anao utulivu, akatulia juu ya maji. Katika kitabu kile cha Ayubu anasema hizo mbingu hupambwa kwa roho yake na mkono wake umechoma nyoka aendaye mbio. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mkono. Mungu akitaka kupamba anapamba kwa Roho Mtakatifu mbingu zake. Manake anafanya decoration. Unapoona nyota, unapoona nini, unapoona mawingu, unapoona nini, ni kazi ya mikono ya Mungu, ambaye huo mkono ni Roho wa Mungu. Roho Mtakatifu ndiye anayeenda kutengeneza, kuunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitabu kile cha Zaburi 33 na ule mstari wa 6, neno la Mungu linasema kwa neno lake Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Roho Mtakatifu ni pumzi. Mtu ana pumzi, mtu ana uhai, mtu ana matendo, anatenda, anafanya kama Roho Mtakatifu anavyofanya. Anafanya decoration ya mbingu, anaziumba mbingu. Sababu nyingine, Roho Mtakatifu ni Mungu kamili na Mungu ni Roho kamili. Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Ni Mungu kamili. Tunamwabudu Mungu mmoja aliye katika utatu na utatu katika umoja. Tunamtofautisha katika nafsi, lakini hatumgawi vipande vipande, ila yeye amejiweka katika nafsi tatu katika utendaji mmoja. Nafsi zote tatu ni za milele na zinafanana, ili kwamba kuleta umoja wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata ukisoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6 na ule mstari wa 4 na wa 5, anasema Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Mungu wetu ni mmoja, ila nafsi za utendaji ni tatu. Anatenda kama mwana, anatenda kama baba, anatenda kama roho, kwa sababu yeye ni roho kamili. Yesu apewe sifa. Yesu apewe sifa. Haleluya. Amen. Mungu akubariki sana. Lakini natamani nikufundishe katika kipindi kinachokuja kwamba kwa nini tuseme Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa nini tuseme Roho Mtakatifu ni Mungu? Kwa sababu ni nafsi yake yeye mwenyewe Mungu. Mungu akujalie neema. Wakati mwingine tunapokuja kujifunza neno hili tuweze kuelewa juu ya Roho Mtakatifu. Juu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwana wa Mungu ubarikiwe sana kwa kunifuatilia na kujifunza. Tunapewa tu kwa sehemu. Pale ambapo nimepungua, Roho Mtakatifu akujazie wewe. Na Roho Mtakatifu pia nijaze na mimi pia. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya neno hili ambalo Mungu umenibariki siku ya leo na umembariki mtazamaji na msikilizaji wa Boanerge TV apate kujifunza neno hili. Naomba umjalie neema na kibali cha ufahamu wa rohoni akapate kujua neno la Mungu katika undani zaidi. Baba, mpe njia iliyo njema katika jina la Yesu Kristo. Mpe kiu ya kujifunza neno lako na kulielewa. Ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Amen, mwana wa Mungu. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe mno, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Ubarikiwe sana, tena sana.